Inapoteza ladha ikiendelea hivi inavyoendelea hivi sasa, kwamba Simba kafungwa 5, Simba kafungwa 2, Simba kafungwa 1, kesho tena aje afungwe.
Mbili kafungwa moja,
Simba kaumia sana kutoa sare na Coastal.
kutoka kwenye kiwango bora,
Alafu kocha Fadlu alivyokuwa mjanja na akili akamwambia Debora toka, utakosewa heshima. Chagamba, nina sababu zaidi ya 1 million Yanga kushinda ule mchezo.
sababu zaidi ya milioni
Na ndio maana niliwahi kusema kwa namna Debora anavyocheza, kuna namna Debora anaweza akacheza timu yoyote kwenye nchi.
mbili ambazo unaziona ni chache dhidi ya zile milioni 1 za Young African zinaweza zikampa sababu Simba kushinda mchezo.
Hey, si unanielewa? Lakini kwa nini dabi inakuwa ya mtu mmoja?
Ukimaanisha nini mtu mmoja?
Kwa nini anafungwa Simba?
Dosa umesema nisikuite Mavambo. Sawa. Dosa, mbele yetu kuna dabi baada ya mchezo wa jana wa Taifa Stars, tuna dabi sasa. Mchezo ambao kila mmoja huwa anakuwa anautolea macho. Mchezo ambao kila mtu huwa anapambana. Mchezo ambao wanasema ukifanya vizuri utaimbwa sana, ukifanya vibaya unaweza ukatolewa mpaka kwenye first 11. Ukijaribu kukiangalia kikosi cha mnyama na mabadiliko aliyofanya msimu huu, kaitazama Young African kwa ubora ambao imeuonyesha katika kikosi hichi ambacho wanacho na maboresho waliofanya, picha gani inakujia unaposikia neno dabi ya Kariakoo?
Tafsiri halisi ni mchezo mgumu. Ndio tafsiri halisi ya dabi. Ukienda Uingereza kuna timu inakaribia kushuka daraja, Everton.
Mchezo mgumu.
Lakini ikikutana na Liverpool ambayo inaongoza ligi hapa,
Utajiuliza hawa ndo wanaoshuka
ilikuwaje akafika hapa? Hiyo ndio tafsiri halisi ya nini?
ya dabi.
Ya dabi. Lakini kuna nchi dabi zimepoteza ladha. Kuna nchi dabi zimepoteza mvuto na ladha yake.
Ndio
Mfano Tanzania
Tanzania dabi imepoteza ladha.
na mvuto.
Hapo unaanza kunichanganya.
Kwa nini nakuchanganya?
Unanichanganya kwa sababu ndo dabi bora kati ya dabi tano, na sisi tumeitoa dabi bora kati ya dabi tano za Afrika, na yenyewe imo, inakuwaje inapoteza mvuto
Sasa wewe hujafanya uchunguzi zaidi. Mimi juzi nilikuwa nafanya uchunguzi kwenye bara la Afrika. Dabi gani ina mvuto, dabi gani bora zaidi? Nimegundua Tanzania inakaribia nashika nafasi ya pili ya tatu hivi sasa kutoka juu.
kutoka juu?
Wewe unasema ya tano ya sita. Sasa hivi inakaribia ya pili mpaka ya tatu. Sio, unanielewa? Lakini kwa nini dabi inakuwa ya mtu mmoja?
Ukimaanisha nini mtu mmoja?
Kwa nini anafungwa Simba tu?
Quality inaamua, dakika 90 zinaamua, timu bora inachukua matokeo.
Sasa haina haja ile kule kuona quality.
Kwa wewe lako hapa ni lipi sasa? Unaiona kama sio dabi au?
Inapoteza ladha ikiendelea hivi inavyoendelea hivi sasa. Kwamba Simba kafungwa 5, Simba kafungwa 2, Simba kafungwa 1, kesho tena aje afungwe, tutakuwa na dabi tena hapo.
Mbili kafungwa moja, itakuwa mechi ya kawaida sasa.
Watu watakwenda uwanjani hapo.
Hawezi akaenda.
Na ndio maana kuna kipindi tunasema hivi, mechi bora sasa hivi Tanzania ni Azam na Yanga.
Ndio mechi bora.
Na ikipigwa napigwa kweli.
Kwa hii ya Simba tuendelee kuita tu ni dabi, lakini haina ubora tena.
Inapoteza ladha.
Inapoteza ladha.
Unafungwaje mara 4?
Ndani ya mechi tano unakufa mara 4.
Back to back. Una cha kujitetea?
Hauna cha kujitetea. Dabi inakuwaje dabi kama unafungwa mechi nyingi ndani ya hizo tano?
Haiwezi, haiwezi.
Twende sasa. Umeona maboresho ambayo ameyafanya, akiwemo mchezaji wako pendwa unayemkubali kutoka pale Simba, Debora Fernandez Mavambo, na wengineo akina Jean Charles Ahoua, akina Wesu Wesu wako pale, kuna akina Valentin Nouma, kuna akina Kojefa wameongezeka pale. Kikosi kina mabadiliko kama wachezaji 8 hivi. Hakuna namna ambayo ukijaribu kuichunguza, kwa sababu hii haujakutana nayo ikiwa bora. Hakuna namna unaiogopa kidogo. Sema au utapata shida, Stefan Aziz Ki atapita wapi?
Kabla sijakujibu, wewe kwa nini kila ukizungumza mimi mtaje Mavambo?
Mavambo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuvutia sana.
Wewe
Mimi kwa mbali.
anataka kunipisha shoti sasa.
Kwa mbali namuelewa ndio.
Chagamba, nilishai kuzungumza na wewe. Sijawahi kuona duniani timu inawasajili wachezaji 10, 15 plus timu hiyo ikafanya vizuri msimu huo. Nilishai kukwambia hilo.
Naikumbuka hiyo kauli.
Sijui unakumbuka vizuri.
Naikumbuka.
Lakini anachokifanya Simba ni extra. Anachokifanya Simba ni bonus
Ya kile ambacho wewe huwa unakifahamu.
ambacho nakitafakari. Si umeelewa vizuri? Timu zote duniani zinazosajili wachezaji 10, 15 kuendelea ni timu ambazo zinajitafuta.
Maanake atakuwa na msimu wa kujiandaa hapa, wa kutafuta muunganiko.
Na ndio msimu mgumu kweli. Lakini sasa hivi ukija Tanzania, Simba kasajili wachezaji 15 plus. Yuko nafasi ya kwanza, si nafasi ya pili.
Maanake ni kwamba ama ni kwa sababu yuko mwanzoni mwa ligi labda.
Nchi hii kuna timu zake. Nchi hii, na ndio maana unaona wana Simba wameumia zaidi kutoa sare na Coastal Union.
Kilichoumiza nini sasa Dosa? Mbona kama bado kama mimi mwenyewe kama sikuelewi elewi.
Hivi hujakutana na watu wa Simba ukauliza kuhusu mechi ya Coastal?
Nimekutana nao. Mimi nimefanya nao interview wengi sana.
Yaani bora wangekuja kufungwa na Yanga kuliko na Coastal kutoa sare. Kwa sababu kama Simba akiendelea hivi hivi, sare sijui katoa na nani, sare kafungwa na Yanga, sijui Simba anaenda kushuka kwenye eneo lake sahihi. Kwa hiyo Simba alichotakiwa akae, Coast kaja kamfunga, yule nani kaja mfunga. Hii inamsaidia kutengeneza spirit ya winning. Unanielewa?
Na kuelewa.
Unanielewa?
Ndio.
Na ndio maana unaona sisi kama mashabiki wa Yanga tulikuwa tunapiga kelele, kwa nini Yanga anashinda goli moja wakati michezo mitatu tunaenda kucheza na Simba?
Maana yake ni kwamba spirit inashuka, si ndio?
Spirit inashuka. Unaona Yanga walivyoshinda goli 4, walikuwa kwenye hali gani?
Morali iliongezeka, furaha iliongezeka.
Babu, chuma cha 4 kinaingia, Engineer Hersi anasimama anapiga makofi. Anaamini mchezo ujao tunaenda kucheza na nani? Na Simba Sport Club. Moja, tuko bora, pili tumepata spirit ya kushinda goli ngapi? Goli 4. Simba kaumia sana kutoa sare na Coastal.
Swali langu, Simba mchezo wake wa mwisho kabla hajakutana na ninyi wa ligi kuu ametoa suluhu. Ninyi mchezo wa mwisho kabla hamjakutana na Simba mmeshinda goli 4. Ni picha sahihi ya kwamba nani anaondoka na ushindi tarehe 19?
Chagamba, nina sababu zaidi ya 1 million Yanga kushinda ule mchezo.
Sababu zaidi ya milioni 1.
Simba Yanga kushinda huo mchezo. Simba nampa sababu hizi.
Mbili.
Hizi ngapi?
Mbili. Mbili.
Unaona?
Naziona mbili.
Lakini hizi sababu mbili zinaweza zikapata impact hizi.
Ngoja. Simba unampa 2% tu.
Sababu mbili.
Sababu mbili za
Yanga sababu zaidi ya milioni.
Okay? Sasa tuzungumze kitu kimoja. Hizi sababu milioni ni zipi? Nataka tatu tu kutoka Young Africa, ndio.
Unataka tatu tu, ubora wa wachezaji wa Yanga. Technical staff. Lakini spirit ya winning ya Yanga Sport Club. Hizo ni ngapi?
Tatu.
Zipo milioni.
Ndio.
Ukitaka nitakupa milioni.
Ndio.
Simba sababu zake kuu mbili anachoamini, mimi nacheza nyumbani.
Ndio.
Anachoamini Simba mpira dakika ngapi?
90.
Basi. Na ndio maana unaona kiongozi kama wa Simba, afisa habari wa klabu, anakuambia sisi tunakwenda kama underdog.
Yaani yeye mwenyewe anakubali kwamba anaingia kama underdog.
Babu, mindset ile.
Hizi za hapa eh? Za hapa.
Ile mindset game.
Dosa, unavyosema kwamba Simba wao wanaamini mpira dakika 90, maana yake hawaamini kwenye quality ambayo Young African wanayo, si ndio?
Simba wanaamini, na ndio maana wao hawakutaka kuwapamba wachezaji wao.
Kivipi?
Na ndio maana wao wanakwenda kwenye vyombo vya habari wanakuambia sisi tunaamini Yanga ni timu kubwa, sisi tunaamini Yanga wana kikosi kizuri, sisi tunajua tunacheza nyumbani. Tunaziacha dakika ngapi?
90.
Hizo ndio sababu za Simba. Unanielewa?
Ndio.
Yaani hizo ndio sababu za Simba tunapokaa, lakini hizi zinaweza zikampa faida Simba.
Sogea hapa Dosa. Hizi mbili ambazo unaziona ni chache dhidi ya zile milioni 1 za Young African zinaweza zikampa sababu Simba kushinda mchezo.
Hey.
Yaani kivipi yani?
Si football.
Kwamba iaminike kwamba ni dakika 90.
Hey.
Na ndani ya dakika 90 mtu anaweza akachukua.
Lolote linatokea. Na ndio maana mimi nikasema tukienda uwanjani Jumamosi tusiende na matokeo yetu.
Ninyi Young African.
Wewe Young African usiende uwanjani kwa sababu leo Simba anafungwa 5. Wala sisi watu tusiende kwamba leo Yanga tutashinda sijui goli ngapi. Upepo utabadilika.
Ndio.
Tutazimia. Na ndio maana unaona uwanjani kuna ambulance. Kwa nini zipo ambulance? Kwa sababu wale ambulance wanatambua football ni dakika 90, lolote linaweza likatokea.
Dosa, ndani ya michezo mitano ya dabi, Young African ndo aliyeshinda mechi nyingi kuliko Simba. Lakini kuna kauli moja huwa inaongea kwamba timu moja inapokuwa dhaifu wakati wa dabi ndio inaopewa asilimia kubwa ya kushinda dabi. Ndani ya misimu hii ama ndani ya msimu toka unaanza, ipi unaiona ni timu dhaifu kati ya Simba na Yanga?
Simba.
Kwa huenda tukitumia ile dhana ya kusema kwamba timu dhaifu itachukua pointi 3 ikafanya kazi
Na ndio maana mimi nakaa Simba kwa sababu hizi mbili.
mbili.
Alafu nahifadhi maneno.
Wamezeka kutokea pwani. Unaogopa isikutokee pwani?
Nahifadhi nini? Maneno.
Maneno.
Sisi watu wa Tanga tuna kauli yetu mbili, tunasema usiseme ukamaliza.
Usiseme, mpe nafasi opponent wako na anaweza akafanya lolote.
Ukamaliza.
Kwa hiyo mimi nikienda na akili yangu kwamba leo tunakwenda kumfunga Simba 5, mimi nikipigwa mimi chuma 2.
Unajificha ndani.
Si kesho utanifuata nyumbani saa 12 ngongo ngongo ngongo
Mimi lazima nije. Lazima nije. Si unanifahamu lakini mimi nakuja mpaka kwako.
ngongo ngongo ngongo, imekuwaje?
Toka tuzungumze.
Lakini Watanzania sisi tuna kiburi.
Kiburi nini manake?
Tuna majivuno.
Kivipi?
Hatutaki kuheshimiana.
Labda huku kuheshimiana na kukutaka wewe.
Leo baadhi ya watu wengi hawaheshimu Simba.
Kwa sababu wamewafunga sana.
Naona hiyo?
Ndio.
Hiyo ndo sababu. Na hiyo ndio ilitufanya sisi jana tukala chuma ngapi?
Juma mbili.
Mwisho wa siku Kongo mabao mawili tumewafunga, madada zenu tunaondoka nao na viuno tunawakatia hapa hapa ndani ya uwanja.
Dosa, nataka swali langu la mwisho. Ukiangalia kikosi cha Simba ukakiangalia kikosi cha Young African. First 11 nimeanza Young African, first 11 ya Simba. Eneo lipi unalihisi mpira utachezwa zaidi?
Chagamba, tuombe sana Mwenyezi Mungu. Khalid Aucho amke vizuri, Debora amke vizuri. Charles Ahoua amke vizuri, huku Stephane Aziz Ki amke, Yusuf Kagoma, Mudathir haya wamke vizuri.
Vizuri.
Babu, tunakwenda kushuhudia burudani.
Kama hivi viumbe vinne, viumbe sita vitaamka salama, si ndio?
Tunakwenda kushuhudia burudani. Achana na kelele kelele za watu.
Kagoma amke vizuri, Mudathiri amke vizuri.
Kocha wa Simba sasa hivi analala na atamani asikie tu taarifa bwana viungo wa Yanga majeruhi.
Matamanio yake ndo hayo.
Na kocha wa Yanga anatamani hivyo wa Simba wafanyaje? Na ndio maana niliwahi kusema kwa namna Debora anavyocheza, kuna namna Debora anaweza akacheza timu yoyote kwenye nchi. Si kwa Coastal, Debora kaamka vibaya. Unaona Simba alivyoemewa? Umemwona Simba alivyoemewa?
Baada ya Debora kutoka kwenye kiwango bora.
Alafu kocha Fadlu alivyokuwa mjanja na akili akamwambia Debora toka. Utakosewa heshima.
Ujanja pale ni nini sasa? Hem, sogea hapa Dosa.
Sikamtoa.
Ujanja alikuwa kumtoa.
Hey, kamlinda heshima yake.
Kwamba timu ingepata suluhu akiwemo ingekuwa shida.
Kubwa.
Au ndo alikuwa shaona amemaliza?
Kubwa.
Alikuwa shaona timu imemaliza inaongoza goli 2.
Mchezaji akichoka unamjua.
Debora alichoka.
Kuna mechi moja ilichezwa Liverpool na Manchester United. Baada ya game mashabiki wote wa Man U walimtukana Casemiro. Kashachoka, anashindwa kuomba sabu. Kocha anashindwa kumtoa. Ukimtoa mchezaji akiwa amechoka unalinda heshima yake. Na hiki ndicho alichofanya mwalimu wa Simba. Akamwambia bwana Debora, sikiliza. Wewe ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri. Lakini leo haupo kwenye kiwango chako.
Njoo nje.
Debora yule na alivyotoka yeye, tuangalia Costa anavyokuja, anapiga katikati ya uwanja kamba.
Dosa, tumalize. Nitegemee nini kitu cha kutegemea mimi siku ya dabi? Kipi nikitegemee siku ya dabi?
Kuna timu itashinda.
Mimi nikitegemea nini kuna timu itashinda au si matokeo ya dakika 90 niambie fulani anashinda.
Haya ni kwa mchezaji.
Fulani anashinda Simba Yanga, nani anashinda?
Hiyo shoti kaka.
Mimi naitaka hapa ipite moja kwa moja.
Kaka hiyo shoti.
Ipite moja kwa moja.
Hiyo shoti.
Tupitishe moja kwa moja.
Hiyo ni shoti. Mimi akili zangu nazijua.
Akili zako unazijua.
Hey.
Utamchagua nani ashinde? Wewe sema tu, utabiri upo. Ndio maana mikeka inachanika.
Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa.
Mcheza kwao utunzwa, maana yake ni kwamba Young Africa atashinda mechi.
Mwenyeji nani?
Simba.
Mcheza kwao hutunzwa.
Unamaanisha kwamba Simba atashinda mechi.
Mcheza kwao hutunzwa.
Sasa hapa mcheza kwao wewe ni Young African.
Sasa umeshindwa kuelewa.
Mcheza kwao yani umeichagua timu yako ama mcheza kwao atakaye kupo nyumbani ndio atakayeshinda?
Mwenyeji wa uwanja ni nani? Mcheza kwao hutunzwa.
Simba sio? Kwa maana yake Simba anaondoka na ushindi.
Tusubiri dakika 90.
Umanchanganya huyu.
Tusubiri dakika 90. Shida yako nataka kunipisha shoti na watu wangu.
Sio shoti, hii iko wazi.
Hii iko wazi.
Wewe ukichungulia uoni kabisa, uoni.
Si wana sababu hizi.
Mbili, hapo kuna sababu milioni.
Hizi.
Hizi sababu mbili umezikuza kuza tu. Angalia wazi. Dosa.
Binafsi nampa Simba anashinda mchezo.
Sema ukweli.
Nampa Simba anacheza.
Kwa sababu zile mbili.
Simba. Moja jambo ambalo litawavuruga kisaikolojia nje mpaka ndani ya uwanja ni kufungwa mchezo wa kesho kutwa. Sio, unaelewa vizuri? Na hiki ndio itapelekea sasa tutaendelea kumwambia Murtaza Mangungu, pisha timu yetu.
Sio kwamba atasema hii timu bado haijaunganika. Hapa hamna hicho kitu.
Wa Simba na Yanga hawana hayo mambo. Simba na Yanga hawana hayo mambo.
Hapo.
Yanga walikubali kufungwa goli 5 Na Simba 2012.
Wakaondoka.
Baada ya mechi tu wakaenda Magomeni.
Ilikuwa inaendelea mechi Magomeni.
Wakaenda wapi? Kwa ajili ya nani?
Mchunga. Ilikuwa inaendelea, haijaisha ile.
Babake.
Yaani palibaki wazi.
Wakamwambiaje Mchunga?
Tuachie timu yetu.
Aliacha kuiacha.
Aliacha.
Hiyo ndio inavyokumpata Mangungu.
Simba akipigwa hiyo.
Simba akipigwa Mangungu anang'oka. Unafungwaje na mtani wako mara 4 mfululizo?
Mtihani
Wewe umeona wapi duniani mtu anafungwa mechi 4 mfululizo?
si inakuwa ni ubora wa timu ambayo anakutana nayo.
Babu, hata nje ya uwanja wanashindwa kucheza.
Ah, wewe. Wao wacheze nje ya uwanja.
Au nje ya uwanja watu wanazidiana.
Wanazidiana. Tumalize.
Dakika 90 tu.
Nilikuwa na Dosa ametabiri ya kwamba Simba ataondoka na ushindi tarehe 19. Ila nikimsikiliza vizuri na nyie mmemsikiliza. Dosa, mimi naondoka bwana.
Sasa karibu sana.
Mimi naondoka.
Ah, unanipa shoti sana.
Na leo umevaa njano kabisa. Yaani umetabiri.
Ah, mi always ni mwananchi. Always mimi ni mwananchi.
Hapa hapa umetabiri.
Always mimi ni mwananchi.
Moja kati ya wachezaji ambao Dosa anawakubali sana kutoka pale Simba, nitaka kusema Dosa Mavambo.
Au sema hivyo.
Ni Deborah Fernandez Mavambo ambaye ni mchezaji anayecheza dimba la chini pale Young Africa. Ndio kitu ambacho Dosa huwa anaenjoy zaidi.
Na natamani acheze timu yetu.
Na unatamani acheze Young Africa.
Afu nimesahau kuna mwingine jana nimemuona kwenye national team. Anavaa jezi namba 22.
Namba 22.
Wa timu ya taifa ya Tanzania. Sijui somebody nani.
Wa timu ya taifa ya Tanzania. Namba 22. Nipe homework.
Nikupe homework. Nenda kamchunguze yule jamaa.
Nipe homework.
Leo kesho natamani acheze timu yangu.
Nimemaliza na Dosa kwa leo.
Waambie kusaidia watu wako. Anavaa jezi namba 22 Taifa Stars ni nani?
Aliyevaa jana, sio kila siku aliyevaa jana.
Namba 22 wa Taifa Stars ni nani?
Tunahitaji kumjua aliyevaa jezi namba 22 jana.
Alafu waseme anajua boli hajui boli.
Au sio?
Alafu anaambia mimi najua mpira sijui mpira. Kuna nyakati tutapamba, kuna nyakati tutasema.
Alafu kuna nyakati
tutakosoa.